Sasa hivi wachokifanya Smirnoff, wanakusogezea hizo flavor zote, kwa utaamua wewe umix ziwe cocktail, yani ziwe ni kama flavors na nini, utajua wewe, utaamua udili na vodka 21, utaamua wewe. Kwa ni majibu ambayo yametolewa kwa watu ambao wanakuwaga na hivyo vimuhemuhe, hawajui wanataka nini exactly. Deal sasa hivi na six pack za Smirnoff popote ulipo, vibe na watu wako and stay ready man kwa ajili ya next no known address party ambayo inakuja kitofauti. Mara ya kwanza ilifanyika na Abichamzi akaja pale akatisha kwenye performance, Madam Wema pia alikuwepo, watu wengi sana. So this time inakuja pia party nyingine ya No Known Address Party ambayo imeandaliwa na Smirnoff. Itafanyika sehemu gani? Itakuwa na msanii gani? Cha kufanya ni rahisi, nunua six pack za Smirnoff, then una uwezo wa kuscan code kwenye chupa, alafu ukaamua, I mean, ukaoneshwa sasa pale unyama utafanyika wapi, nani atakuja. Sasa majibu ambayo utapata itakuwa juu yako. Ushare na rafiki zako au uambie na wenyewe wanunue six pack ili mkutane. It's all good man. Sasa hivi una uwezo wa kuipata hii six pack ya Smirnoff sehemu yoyote ile ambayo ipo karibu na wewe. Unajua kabisa nikiingia mle ndani mimi nitakutana na unyama na nitakuwa nimejisevia kibosi. Smirnoff, we do we kunywa kistaarabu tafadhali. Smirnoff haiuzwi kabisa kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo make sure unakunywa kistaarabu, lakini pia usinywe wakati na kuendesha gari au chombo cha moto. Ni hatari kwa afya yako na wale wengine waliopo barabarani. Leo ni Jumatano, au sio? Vina mezani, na siku za Jumatano kama hizi waga ni siku za gunduzi, au sio? Tunaangalia discoveries, kitu gani kiligunduliwa na nani, kwa sababu gani, kina faida gani. Na wewe kama kijana wa kisasa unatakiwa ukijue, kwa sababu on one ways or two unaweza ukakitumia kama fursa na ikakutoa hapo ulipo, sio? So leo tunaangalia gunduzi tatu ambazo vijana wengi ni kama hatuzifikirii sana, lakini ni madini halisi muhimu, na kijana wa kisasa ukiyafuata vizuri inaweza kukupa faida. Niamini mimi.
Yeah.
Yaman, unajua kuna vitu unaweza kuwa unavichukulia poa afu hujawahi kujaribu na hujui utamu wake. Sasa tunakwambia jaribu hivi tunavyokuambia, utamu wake utauona, lakini kama unaweza utaupata na kuona kwa sababu vinaonekana.
Utauona, utaupata. Utamu unaonekana.
Kwani utamu huwezi kuona?
Hebu nipe utamu.
Unaona kabisa yule pale anapata utamu yule, au yule ana utamu. Ana utamu huyo. Kwa hiyo sikia ile ngoma ya Mario, huyo mtoto ana utamu, sijui nini.
Lakini sasa haionekani utamu. Utamu ni sawa na maumivu, ni sawa na furaha, ni sawa na heshima au adabu. Mtu anakuambia hebu nipe heshima hapa niishike.
Nipe heshima yangu, unagia hao. Wewe nipe heshima iko wapi sasa? Basi utafanyaje utaifeel, si ndio?
Of course.
Yeah man. Aya, gunduzi ya kwanza ni ya blockchain. Blockchain ni mchongo ambao ni muhimu sana, lakini pia ni kama fedha za kidijitali, naweza nikasema hivyo, au cryptocurrency kama umesikia issues kama hizo. Vijana, ni mchongo huu na watu wanapiga hela kinoma noma. Blockchain ni teknolojia iliyoanzishwa around mwaka 2008 hivi kupitia Bitcoin, au sio? Yeah, na ni teknolojia ambayo inaruhusu usalama wa taarifa bila hata kuhitaji mtu wa katikati. Kwa hiyo fedha kama Bitcoin zimebadilisha mtazamo wa watu kuhusu pesa, mabenki, lakini pia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo kijana wa sasa hivi anaweza pia akawa anajua kwamba dunia ni kubwa sana na kuna kipato kingine kikubwa ambacho unaweza ukakipata kupitia hiyo crypto, na ni pia ni mchongo ambao unaweza kukutengenezea mazingira mazuri sana kama ukijifunza, kwa sababu kuna watu waga wenyewe ndo mbanga zao hizo, wanakuwa wanatoa hizo elimu kwa watu ambao wanauhitaji, lakini pia wanaviweza hivi vitu, maana makodi kodi mengi inabidi uwe mtamu pia kwenye kompyuta. Umenielewa sijui?
Of course.
Ukiwa mtamu huko basi kuna vitu inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi nimeamua nikusogezea gunduzi ya kwanza ambao nadhani ina msaada.
Yeah, kidigitali zaidi tunakwenda na kizazi kijacho kinatakiwa kuweza kupata mambo mapya ya kidigitali kwa sababu dunia saizi ni digital, unanielewa vizuri.
Of course. Yeah.
Kuna kijana yuko zake chuo anapiga mbishe zake za hapa na pale, masomo na nini, lakini pia anajihusisha labda na mbanga za kibiashara and stuffs, unanielewa.
Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo akijua vitu kama hivi vinamsaidia pia kuweza kumkeep busy ili aendelee kuona kwamba yo nikimaliza tu naingia kwenye mchongo. So unamaliza tena unaanza kukaa unaanza kutuambia si hamna kazi.
Ajira. Kwa hiyo ni michongo ambayo inaweza kukupa wewe kazi.
Of course, unanielewa vizuri yani of course, yeah, unanielewa.
Yeah man. You be your own boss sometime. Yeah. Yeah man.
Unakuwa na jambo lako mwenyewe tu mkononi, unaamua ufungue vipi, hivi au hivi kidogo kidogo, unaelewa, unaondoka.
Au vile. Si ndio?
Nataka nikupatie jambo moja zuri sana ambalo sasa hivi limeshika hatamu, na mbali ya kushika hatamu watu wameanza kulitumia na baadhi yao wameanza kunufaika na kufaidika nalo.
Okay. Yeah. Noma.
Ni kuhusiana na gunduzi ya Chatbots na AI.
Watu wanaitumia na wanafaidika nazo.
Nayo unanielewa vizuri
Kinyamwezi sana.
Kwa maana gani? Kwa sasa hivi akili bandia kwa maana ya AI, unanielewa, kama ChatGPT imebadilisha sana namna ya watu ambavyo wanafikiria, kwa namna ya kusoma, kuandika, lakini pia hata nasema kutengeneza kazi.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Mtu ana nani yake tu pale, bana na nini na nini hapa faster, chap chap, anaondoka.
Chap. Kuna vitu fulani huwezi kuvipanga vizuri kwa oda yenyewe, ChatGPT anakufanyia unyama.
Unanielewa, vinapangika kabisa, yani kinyamwezi kabisa.
Nice, nice.
AI inafanya maajabu. Kuna siku nilikuwa napiga story hapa nakwambia, King Keke alipiga story na Zitto Kabwe.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wanazungumza Kiswahili kabisa.
Yeah man.
Lakini wataalamu wa mambo wakaichapa
Bana. British English hii hapa.
babu, yani King Keke anachapa kama ule mwanetu ule alikuwa na Diamond yule nani?
Wakule.
Yule mwana This wish, unanielewa bwana?
This wish. Unaziga.
Nakwambia. Alafu bwana Zitto Kabwe ndo anakichapa kama Donald Trump alivyomwambia yule rais wa alikuwa Algeria kwamba you speak good English.
Kimenyoka. Anakichapa kama nani? English, eh.
Sasa ile alivyohitaji asemi good English.
Good English.
Unajua, you speak good
Kuna good English na
English. Good English.
Kwa Zitto alikuwa na good English.
Alikuwa kama ana hiyo kitu ya unanielewa. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni AI.
Noma sana. Kwa hiyo show yetu leo tukaichapa pia kwa lugha ya Kiingereza vile vile.
Of course, yani oa. Wazee wa TX wapi? Bana, naomba aye bana kama mkubwa nisikilize. Kuna hivi vipande, hebu vichape kwenye AI.
Tuondoke Kiingereza.
Nataka tuondoke hapa, hii kitu nataka tuitume kidogo.
This which way.
Tuichape ni this way. Unanielewa vizuri? You got my point.
Yeah man.
Lakini nataka nikwambie kwamba AI pia inasaidia vijana kuweza kupata maarifa kwa haraka.
Muhimu.
Unanielewa vizuri, kwa sababu sometimes unavyokuwa mnaingiza huko na nini, kuna vitu unajifunza programming na nini, mambo ni mengi sana.
Yeah man. Exactly.
Lakini pia kuandika CV.
Yeah.
Unanielewa bwana?
Watu wanapigaga sana hela ma stationaries na nini.
Of course.
Yeah.
Unanielewa bwana?
Yeah man.
CV yako unaenda kutuandikia CV ya ajabu ajabu.
Yaani jamani, afu CV inakuhusu wewe na bado unaandika tena ni kama mtihani unakosa jamani.
Vitu vya unanielewa. Lakini pia kufanya tafiti, kutengeneza content, hata kufundisha skills mpya.
Jamani. Of course, of course.
Unanielewa bwana, kama coding.
Yeah.
Sasa naamini kabisa kijana mwelevu anaweza kujifunza kutumia AI kama msaidizi wake na si adui yake, kwa sababu this time around dunia it's global, dunia it's digital.
Yeah. Of course mwanangu.
Hatuna namna ya kukataa haya mabadiliko ya teknolojia.
Ukiyakataa atakukataa wewe na akikukataa wewe ogopa.
Hebu twende mwendo wa 6-6, nishachoka mimi.
Hatari sana man. So ni mwendo wa 6-6 kama anavyokuambia Traveler Bank. Unakula madini lakini pia unapata taarifa muhimu zaidi kuhusu Six Packs ya Smirnoff kwa sababu hawa ndio wakali wa hizi mbanga, au sio? Na hii hapa ni time yao kabisa yani ya kudeal na the next gen. Sasa unyama ni kwamba shangwe zinaendelea, endelea kununua Six Packs ya Smirnoff popote ulipo, vibe na watu wako and stay ready for the next no address party kwa sababu it's coming kama nilivyokuambia. Mara ya kwanza ilifanyika, watu walikula sana, misosi ilikuwepo.
Noma.
Amini man, kuna watu walikuwa wameonesha unyama. Wewe unavaa crown hapo Traveler.
Hii hapa imekaa hapa.
Exactly. Sasa kuna watu walikuja na crown kama hizo hizo pia wanaoneshana tu kwenye mbanga za fashion, umeelewa?
Oh yeah.
Vyakula, muziki, lakini kitu kikubwa zaidi ni networking. Watu walikuwa wengi. So tegemea kupata maunyama mengi ukikutana na watu wengi.
Definitely.
Kwa hiyo kama ni kijana, hakikisha hii haikupiti, nunua six pack ya Smirnoff yoyote, ice, black, pineapple, guarana. Smirnoff vodka pia ipo kwa sababu sasa hivi the number one vodka duniani unaambiwa ni Smirnoff Vodka 21. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakikosa. Smirnoff we do we. Kunywa kistaarabu, Smirnoff haiuzwi kwa watu wenye umri chini ya miaka 18.
Yeah. Bana, team Popo, team No Sleep ndo sisi kama kawa kama dawa. Acha kidogo tukapokea Smirnoff au vipi bana?
Jamani.
Wakati huo tunakwambia nice to meet you.
Na bana, leo kuna issue imeendelea sana jana, naiona pia leo bado ya moto hadi sasa hivi na imekuja out of nowhere. Kuna beef jipya kama limeanza, lakini kila mtu anajiuliza limeanza lini, limetokea wapi, mbona limepop afu limepop likiwa la moto. Ni beef kati ya Nicki Minaj pamoja na SZA. SZA baada ya kutoka tu kwenye tour yake na Kendrick Lamar amepiga mitonyo kwa kukutana na beef hapa kutoka kwa Nicki Minaj. Kitaalamu ni issue ambayo I don't know imetokea wapi, mimi na watu wengine pia duniani wanajiuliza, maana hakuwahi kuwa na issues zozote before kati ya Nicki Minaj na SZA, umenielewa? Lakini Issue ambazo zinaendelea sasa hivi kupitia mtandao wa X ni Nicki Minaj na SZA ni wanatukanana, yani wanarushiana maneno mazito mazito. Issue imeanzia wapi? Nisikilize vizuri. Juzi kati hapa msanii, I mean, jamaa anaitwa Terence Henderson aka Punch. Huyu jamaa ndio rais wa lebo inaitwa Top Dog Entertainment, ile TDE ambayo ilikuwa imemsign SZA pamoja na Kendrick Lamar. Kwa hiyo yeye kitaalamu alikuwa anaenda kama manager wa SZA na Kendrick Lamar, at the same time pia alikuwa ndio president pia wa TDE. Sasa huyu jamaa Punch juzi kati aliposti, alitweet akaandika Broken Barbie. Sasa ilivyoenda vile mashabiki wakaanza kuconnect dots, Broken Barbies. Ukirudi nyuma Nicki Minaj na Ice Spice wana wimbo unaitwa Barbie World. Umeelewa? Kwa hiyo watu kama wakaanza kutengeneza mazingira ya kwamba Barbie na ambaye ni Nicki Minaj na Ice Spice wamekuwa wakijiita hivyo, sasa hivi wako broke, like broken Barbies, hawana mchongo, hawana mbanga. Mashabiki wengi wakawa wanasema Nicki Minaj sasa hivi hayupo kwenye rotation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa amejitengeneza hivyo kama manager wa zamani wa SZA anamchana Nicki Minaj, lakini haikuwezekana kwa sababu Nicki Minaj akaenda kuanza kumchana manager. Baada ya kuona manager anachanwa zaidi, Nicki Minaj akaingizia story za msanii aliyekuwa anamiliki ambaye ni SZA kwamba hakuna chochote, sio mkali na vitu kama hivyo. SZA akamrudia Nicki Minaj, akaishi naye juu kwa juu, issue ambayo imeenda kufikia level hadi manager wa Punch, wa SZA Punch akaona aongee kitu. Ameulizwa kuna nini kinaendelea kati yako na Nicki Minaj, mbona kama unamchana? Terence amesema yeye ana msanii wake anakuja. Baada ya SZA kutoka kwenye lebo, amesaini msanii mwingine. Huyo msanii ngoma yake inaitwa Broken Barbie. Kwa hiyo alitweet kama kutease hivi, then wata release ngoma. Ila Nicki Minaj ameipokea vibaya. Sasa kilichotokea ni kwamba Nicki Minaj anachukulia hasira kwa sababu Punch ametoa taarifa kwamba mwaka 2020 Nicki Minaj aliwahi kuomba collab kwa SZA ila haikuwezekana. Sio kwa sababu hawamkubali, kwa sababu SZA alikuwa anajiandaa na tour. Kwa hiyo akasema mbanga za tour hizi zinatukeep busy, lakini collab haikutokea. Kwa hiyo issue iliyotokea ni kwamba Nicki Minaj anaanza kuingizwa kwenye story kwamba inawezekana amemind kwa ajili ya lile collab kupewa, au inawezekana ana mind kwa sababu SZA anafanya vizuri sasa hivi, au inawezekana amemind kwa ajili tu ya kuitwa Broken Barbie, of which Terence aka Punch amesema Broken Barbie ni ngoma ya msanii wake Nicki Minaj ya usiki. Kwa hiyo kwa moto sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah man.
SZA msanii mkali, sasa hivi anafanya vizuri.
Kinoma.
Nicki Minaj ni my favorite rapper wa kike of all time.
Wa moto sana. Ambaye ana blueprint pia kwenye game ya hip hop.
Sasa nafikiri mimi kesho ndo nitazungumza vizuri kwa sababu time yetu imekimbia.
Leo hauzungumzi.
Kwa leo niende kama yule pastor.
Yeah.
Kwa leo bana tulikuwepo hapa.
Leo mimi sijajua kama Nicki Minaj kasha lipo hela na Jay-Z, maana kanunua ndege mpya, private jet ya pink.
Tukutane kesho kwenye Throwback Thursday. Kwa leo.
Usiseme chochote.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.